اللهم صل على محمد وآل محمد.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shaabanun shahru islahil maisha, mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao sisi wanadamu, endapo mtu ana matatizo katika maisha yake, basi mwezi huu wa Shaabani ndiyo fursa ya kutatua matatizo yake. Kama mtu ana maradhi, mwezi huu wa Shaabani ndiyo fursa ya yule mtu kumuomba Mwenyezi Mungu ili maradhi yale yamuondokee. Kama mtu ana madeni, mwezi wa Shaabani ndiyo fursa ambayo itakayomfanya yeye aweze kulipa yale madeni yake. Kama kuna mtu anamhusudia, kuna mtu anamfanyia husda, mwezi huu wa Shaaban ndiyo fursa itakayomwezesha yeye kuweza kupambana na ile husda ambayo yule mtu anamfanyia. Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi anasema kwamba wama min abdin yukthiru siyama fi Shaabana illa aslaha Allahu amra maishatih, hakuna mja yoyote yule ambaye katika mwezi huu wa Shaabani atakithirisha kufunga katika mwezi huu wa Shaabani, Mwenyezi Mungu mja yule atamfanyia wepesi, atamtengenezea jambo la maisha yake. Kwa hiyo tatizo lolote, ukiwa una tatizo lolote linakukabili, dawa yake ni kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani. Al-Imamu Sadiq anaendelea kwa kusema wakafahu sharra aduwihi, na vile vile mtu huyu, wale mahasidi, wale maadui, Mwenyezi Mungu atamtosheleza na shari zao, Mwenyezi Mungu atamlinda na shari zao. Mwezi huu sio mwezi wa kusema sisi tukae tu, la. Mwezi huu kama tuna matatizo, kama tuna haja, kama tuna shida, kama kuna maadui, kama kuna madhalimu, dawa yake ya kuweza kupambana nayo katika mwezi huu ni kukithirisha kufunga kama alivyotuambia Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na jambo chache Al-Imamu Sadiq anasema wa inna adna ma yakunu liman yasumu yawman min Sha'bana antajiba lahu aljanna, kitu kichache ambacho anakipata yule mtu anayefunga siku moja katika mwezi huu wa Shaabani, basi mtu huyo inakuwa kwake yeye pepo ni wajibu. Ndugu zangu, inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu aweze kutujaalia tuwe ni miongoni mwa wenye kufunga katika mwezi huu wa Shaabani, na tuwe ni miongoni mwa wale ambao saumu zao zinakubaliwa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi tayyibin at-tahirin.